Naam, so tunafahamu kwamba tuko ndani ya mwezi wa mfungo sita, na ndani ya mwezi wa mfungo sita kuna mambo mengi, mambo mengi yanakuwaga, hususan ambayo ni kubwa zaidi ni maulidi.
Raha ya dunia.
Tutawakera. Hii ni keki tunaikata kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu.
Maulidi ni sherehe peke yake ambayo ninavyojua mimi haina masharti, yani it has no rules, haina masharti, haina sheria. Leo tukijisikia tukate viuno wanaume, leo tukijisikia wanawake wakate viuno kwa makasida ya Mtume. Na kwa kuwa haipo kwenye sheria, ndio utakuta mambo mengi yakifanywa na kasida nyingi zikitungwa. Kama mwaka jana kulikuwa na jambo, mwaka hii tuko na magodoro.
Watu wanacheza, waume wapandana juu. Nini? Ampenda Mtume. Salala. Ampenda Mtume. Sasa yashaharibika, sisi mashehe tukabakia watu wenye kucheza viuno na watu wenye kufanya zefe za kadhaa. Hizo si zefe zetu, watafutieni wenyewe.
Na zefe zozote ambao watoto watakuwa wakikata ziuno kwenye zefe kama hizo, hizo sio zefe tuloziua sisi, hizo si zefe zetu, wazengelewe wenyewe wenye zefe hizo.
Sisi mawahabi tuna zefe? Hatuna zefe sisi. Watu wa sunna wana zefe? Hawana zefe. Zefe nzenu vile vile watu wa twarika. Lakini kwa nini amefika hapa? Tawaambia, fatahtumul baba, mulifungua huu mlango wenyewe. Huu mlango wa kumpenda Mtume muliufungua wenyewe. Sasa wateni watu wapite. Mwenye kucheza chakacha, mwenye kuyalaiti, mwenye kutoa nguo, mwacheni. Kwa nini? Mshatutangazia nyinyi mwampenda Mtume, tufanyeje sasa? Mwacheni acheze na mabanati. Kisha sisi hivyo mabanati, mabanati, mbona nyinyi mashehe mko katikati na mabanati wamejipamba na masimu watu wanachukua fujo.
Yani hii yote ni kujaribu kutaka kujua na kuwauliza wapendwa wetu ambao ni wapiga maulidi. Je, maulidi ni halali? Na kama ni halali, ipo katika dalili gani? Kwa sababu tukiingia kiakili zaidi, maulidi ni sherehe kubwa, ni occasion ambayo ni kubwa sana. Kama lau ingekuwa ni jambo ambalo lipo katika sheria, hamuoni kama ingekuwa imewekwa katika Qur'an, imewekwa katika hadith, basi japo wasahaba wakubwa walifanya jambo kama hili. Lakini ukiangalia kiakili hakuna. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipendwa na wake zake. Rasul sallallahu alaihi wasallam alipendwa na maswahaba zake. Rasul sallallahu alaihi wasallam alipendwa na kila mtu, matabi, maulama, matabi tabi'in. Yani kila mmoja alimpenda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na sisi wote tunampenda. Je, mimi nakuuliza, tukirudi kiakili kidogo, hamuoni kama wao ndo wagiwafanyia maulidi hii kwanza, ili tuchukue mifano kutoka kwao? Wapendwa wetu wapiga maulidi, muna dalili gani ya kushawishi watu kupiga maulidi? Kwa sababu this is a very big occasion jamani, tusipelekane huku na huku. Lakini maneno haya mumeyapata kwenye kitabu gani?
Watu wa twarika, tusiacheni kuja katika maulidi kwa sababu ya kuogopa korona. Tujeni maulidi kwa sababu ya kumpenda Mtume. Wakati tuangalie, lakini mtu sendi maulidini naogopa korona, basi humpendi Mtume wewe.
Maulidi kwa sababu ya kuogopa korona, basi huyo hampendi Mtume. Huyambo.
Hakika twakupenda na shahidi Manani, Mungu atapo.